69 Media exclusive update.
Mabeki watatu, eneo ambalo limfanya changamoto ya mabeki watatu wakati wa Azam ilikuwa ni kwamba kwanza wao wenyewe watatu kulikuwa na hatua ndefu sana kutoka kwa Diaby Yoro mpaka umkute Yeison Fuentes na mpaka alipo Bangala, ilikuwa si chini ya mita 15 kutoka kwa kila mmoja. Maana yake Prince Dube alikuwa na uwezo wa kukimbia nyuma ya vivuli vya watu. Aziz Ki pamoja na Pacome walikuwa na uwezo wa kukimbia kwenye maeneo mengi. Maxi Mpia akikimbia kila sehemu uwanjani, ilikuwa rahisi zaidi kwake kufanya kila anachotaka kufanya, na hapo ndipo ilikuwa falling point ya kwanza ya Azam. Walipata goli kwa counter attack. Wakati wametoka kupata goli, Young Africans wanakuja kusawazisha kwa through pass ambayo hakuwa na beki yoyote alienda kummark Prince Dube kwa sababu walikuwa mbali baina yao, na walikuwa Prince alipita katikati ya mabeki wawili wa Azam kutoka kwa Yeison Fuentes mpaka kwa alipo yani Litombo Bangala, palikuwa na distance kubwa ambayo ilimpa uhuru mkubwa kufanya kile alichotaka kufanya na akafanikiwa kwa 100%. So hakuna mastaajabu kwa kile ambacho kimetokea, walitengeneza wao mazingira ya kufungwa. Lakini pia hata goli la pili ukitazama ni mazingira yale yale, hakuwa na umakini mkubwa hivyo. Inapigwa pasi moja killing point, watu wanakimbia Chadrack Boka kwenye njia, zimepigwa pasi mbili tu, yeye na Maxi aliyoenda kupiga ya tatu, Yoro Diaby anaenda kukuta mpira anajitumbukiza mwenyewe ndani ya kamba. Goli la tatu the same, Azam wanaokoa mpira kwenye eneo ambalo wanapaswa kaba mtu, wamekaba nafasi. Baada ya mpira kuondoka, wakawa wamesimama. Wataalamu wanasema walikuwa wamesimama kwenye default setting, ama wamesimama kwenye eneo ambalo ni kama wao ndo wanaoanzisha mpira, hawapo tayari, hawapo aggressive na ile tendo linaloendelea. Ilikuwa kama ni surprise goal, mpira unapigwa, Yannick Bangala asingeweza kufanya chochote zaidi ya alichokifanya. So definitely nafikiri Azam wamefungwa kwa sababu wanastahili, na pengine goli nne kwao inaweza kuwa ni sio kitu ambacho wanaweza kawa wanajilaumu sana, hasa kwa kuangalia namna walivyocheza, lakini kama wangekuja tofauti, huenda wangetoa mechi ya ushindani zaidi. Hata walipoamua kurudi kwenye back four, ni kama Yanga walishamaliza hesabu zao. Nachelea kusema Azam ni timu ndogo, yani siwezi kusema hivyo, lakini ni mchezaji mkubwa kwenye timu ambayo wenzia hawajamsaidia kuonesha ukubwa wa timu. Ni mchezaji ambaye ana kila kitu, anakupa chochote unachokihitaji ndani ya game. Top, top, top man. Ukisema ubora wa Yanga sasa hivi unaweza uka struggle kidogo kumtaja mtu, lakini as a team na hata individual brilliance na hata mwalimu wao wanavyo approach mchezo wako bora sana kwenye maeneo haya. Nitakupa mfano mwepesi. Leo unajua Duke Abuya hajacheza kabisa. Leo unajua Jean Othos Baleke tulikuwa naye jukwani, wana timu nzuri, lakini pia mfano, nitakupa mfano mwepesi tu. Unamwona mchezaji kama labda tumzungumzie mchezaji kama kwa Young Africans walivyokuwa wanacheza, mzungumzie mchezaji kama Mudathir Yahya, assist ya kwanza, sivyo? Lakini kuna mechi kadhaa watu walikuwa wanasema Juku ndo anafaa kufanya kila kitu. Binafsi namuona Mudathir ni mchezaji ambaye anafanya kitu ambacho wengine huwa hawawezi kufanya, anafika kwenye maeneo magumu ambayo wengine hawafikirii kabisa kufika kwenye maeneo.
69 Media exclusive update.